Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe, kabla ya yote, kwanza ni kusifu akhi, umependeza sana.
Shukrani. Wa anta kadhalika, nawe pia umependeza zaidi.
Pendeza sana. Wallahi, shukrani, shukrani.
Umenizidi. Na.
Fine, tukiachana na hayo tuzungumzie jambo letu ambalo tuleta hapa. Bila shaka kwamba tumekuona leo umehudhuria katika hafla hii ya kuwaliwaza mayatima. Ni mara ngapi umeweza kujihusisha na matamasha kama haya?
Lillahi kabisa, nadhani hii ni mara yangu ya pili.
Tayeb.
Mwaka jana nilikuwepo hapa na inshallah kwa taufiki yake Maulana, na mwaka huu nimeteuliwa na mimi kuweko katika mahala hapa tena.
Tayeb. Wewe ni miongoni mwa sehemu ya Daru Sauti Crew ama ni miongoni mwa mapartners wa Bwana Abdul Hamid Harun?
Mimi ni miongoni mwa washajiishaji wake partners.
Kwa mara ya kwanza alipokufikishia taarifa kama hii ya kukualika katika mwaliko wake, ulijisikiaje kwa mara ya kwanza?
Kwanza ni furaha kubwa, lakini ukiachilia ile furaha ndani yake moyoni kimeingia kitu kwamba kama wapo vijana wanaweza kufanya vitu vingine vya kiharamu, wapo vijana wengine ambao umri wao mdogo, lakini wanamwangalia Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu swala analolifanya yeye ukilitazama ni kama la kibinadamu, lakini alalhasili si la kibinadamu.
Ni sahihi. Sahihi.
Lile ni jambo ambalo tumehusiwa na dini yetu. Kwa hiyo kwa yeye kule kufanya kwa ile fikra yake kupitisha kichwani tu, ana malipo yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Bwana Habibi, hapo wapo katika masuala mazima ya ujana. Ndugu yetu Abdul Hamidi pia ni kiongozi wa Daru Sauti Crew ambapo ilikopo hapa Morogoro, lakini pia anajihusisha na masuala mazima ya uimbaji wa kaswida. Kumekuwa na maneno ya sintofahamu kwa baadhi ya Waislamu na baadhi ya watu wengine wakiitikadi vibaya kuhusiana na masuala mazima ya kaswida kwamba ni kama vile ni uhuni unafanyika, ni kama vile ni kama ni miziki ya kidunia. Lakini leo ndugu yetu amekuja na aina yake mpya katika kuleta kwamba kaswida si kama miziki wanaoifikiria wao, kwamba kumbe kaswida inaweza ikafanya jambo kama hili la kuwaliwaza mayatima na mfano wake. Je, kwa upande wako wewe una lipi la kuongea katika jambo kama hili?
Haya, kwanza katika ulimwengu wa kuimba hizi mambo ya kaswida, kuna vitu vimegawanyika.
Sawa sawa.
Kuna kaswida, kuna nashidi, kuna abiati, shairi, zile nadhmu, utungaji, kila kitu kimekaa mahali pake.
Tayeb. Tayeb. Sawa sawa.
Sasa kwa namna ya kwanza, watu wanaopinga wengine labda pengine kwa maana kuwa kasida hazifai, hao ndo wanakosea zaidi, kwa sababu kasida, anashidi, abiati, shairi zimesomwa mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ni kitu chenye dalaili na shawahidi nyingi.
Sawa sawa. Sallallahu alaihi wasallam. Tayeb.
Kwa upande wa pili, kuona kwamba labda ni uhuni, no, kaswida si uhuni, vitu vya kihuni vipo, lakini wanainasibisha kaswida na uhuni.
Sawa sawa.
Ukitaka kujua ni ajabu ya wanadamu, kile kilicho sahihi hakipewi usahihi, kisichokuwa sahihi kinavalishwa usahihi.
Sawa sawa. Sahihi. Sawa sawa.
Yani ndio tulipo kwamba kitu cha halali kinavalishwa uharamu na cha uharamu kinavalishwa uhalali na kinapewa promotion.
Haramu.
Lakini wallahi thumma wallahi wa billahi wa tallahi wa rabbul kaaba, kama jamii ingelijua faida inayopatikana katika kaswaida, basi watu wote wangejiunga huko, kwa sababu ndani yake kuna mafundisho. Lakini si mafundisho tu, mafundisho hayo ya nani? Kwenye kasida hayasemwi maneno ya hovyo, ni mafundisho ndani yake. Ukizichagua hata zile kasida, ukizichambua, ukizisikiliza, asili ya zile kasida ni aya na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tayeb.
Kwa hivyo wanaona hivyo, wanaona vibaya, na pengine inaweza kutokea mmoja kati ya waimba kaswida pengine akawa hana akhlaqi, hana tarbia, hana tabia nzuri, huyo atakuwa ni yeye, lakini si ile kaswida.
Sawa sawa.
Yani usikihukumu kitu kwa mfanyaji, kihukumu kitu kwa ile asili yake. Kwa hiyo ni hivyo.
Bwana, shukrani sana. Mwaka jana tumeshuhudia hafla kama hii imefanyika hapa tena Morogoro na halikadhalika mwaka huu pia Morogoro. Tungetamani pia jambo hili nalo lingeama katika mkoa wa Morogoro, mathalan labda Tanga, Dar es Salaam na kwingineko. Vipi kwa upande wako unalichukuliaje katika ushauri kama huu?
Hiyo itakuwa fikra nzuri yakinifu zaidi, nzuri na itapendeza, kwa sababu hizi hafalati zikienea hivi, kwa sababu kwa nini, mbona wenzetu wanafanya wasiokuwa Waislamu, na lakini pia kwa mziki wa huo wasiokuwa Waislamu, lakini pia wapo watu wanafanya mziki sijui bongo flava, sijui miziki ya kiharamu, sijui wanafanya mambo na wanapata.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mwalimu wangu mmoja siku moja alinieleza kitu, alisema ukimzuia mtu kumwambia mtoto pipi usile inaozesha meno, basi mpe asali. Yani kile ukimkataza kitu mpe mbadala wake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukimkataza mtu mziki huo haufai, muonyeshe kitu Kizuri na chenye faida.
Sawa sawa.
Kwenye kaswida ni mawaidha, kwenye kaswida unaona sisi tunavyoimba katika sauti kuna ladha, kuna siri ambayo kikawaida huwezi kuiona.
Sawa sawa.
Sauti yake ikipita ina athiri kwenye akili yako na kwenye moyo wako. Kwa hiyo haya ni mambo jaiz tu.
Bwana, neno lako la mwisho katika kuwaambia Waislamu na watazamaji wa DDAY TV kuhusu mayatima.
Mayatima wamezungumzwa na Allah, mayatima wamezungumzwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini salafu salihin wamewazungumza mayatima. Niseme tu ukitaka dunia hii iwe salama, leo kuna matatizo, watu maradhi, sijui uchumi wetu umekwama, kuna mambo mengi, dunia kama ni haiendi, lakini wallahi bila tallahi, siri kama watu wanataka kujua vitu viwili tu, kuswali swala tano kwa wakati na watu watazame mayatima, khalas.
Bwana, shukrani sana.
Asante, shukran, barakallah.